Huyo amekufa.
Msije mkaniona mimi fala. Nilishaushtukia mpango wenu. Mpango wenu nyinyi ni kunitoa mimi kafara. Eti mtajirike. Uongo. Hiyo kwio. Hamtoboi. Ngoja nikwambie sasa kitu kimoja mama mdogo, sawa? Huo mpango wenu wewe na mjomba mmefeli.
Nilifikiri umekufa. Nilikuwa naogopa sana.
Nyie, wewe. Wewe mama mdogo.
Ndiyo, inatakiwa uende katika kijiji cha Malenge.
Sasa nitamsaidia vipi?
Miaka 7 iyo yabitile ababihi bako bagabulaga ababihi bane. Sasa natena namna iletakiwa noing'we nababulaga abana.
Usinipande kichwani. Usione kukaa kimya kote kwamba ninakuogopa, sikuogopi. Mkolosai kuna siku hapa, si yani unaona kama vile unanitafuta. Sikiliza nikwambie, ulichokifanya kumleta mjomba wako nyumbani, umefanya kazi yako. Huyu kanyonya ziwa moja na mama yako. Kwa hiyo ulichokifanya baba ni kazi yako umefanya na utakuwa kufanya pasipo kukubembeleza wala nini. Hakuna cha nyumba, hakuna cha urithi wala shamba. Na hata tukiamua kwamba tumeuza hapa nyumbani sijui tunagawana, ni mimi, mjomba wako na mama yako. Full stop. Wewe hauhusiki.
Alūnibūlaga ūnene sange wanibonela. Kūsaba mambo gene bakabeja babiye bise. Kwahiyo ūbūgomvi wise kūbūmana wise ūbūgomvi wababiye bise.
Mdogo wako au kakako sijui nani yako wote nimemleta akiwa salama. Sawa? Kinachofuata ni yale makubaliano. Tulikubaliana kabisa kwamba nimfuate huyu, nimlete. Nikishamleta hapa muondoke, mniachie nyumba yangu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi hapa ni kusebenja miguu yenu. Sawa? Halafu sichokijua sasa. Mjomba, hivyo viatu ni vya kwangu. Prova aliovaa ni la kwangu. Ila nitamwachia kwa sababu sasa hivi mnaondoka. Mtakapopanga mnipigie simu ni sehemu gani nifuate vitu vyangu. Na we hili dela liliachwa na mama yangu kipindi anaondoka. Ila nitawaachia muondoke navyo ili humu ndani msiingie. Kilichomo ndani mimi nitakichukua, nitawaletea.